Fungulia kule. Ongea naye tu. Poa. 1, 2, 3, twende.
Mimi kwa majina naitwa Mashaka Kapingo, rais wa heke wote Tanzania, ni shabiki na mwanachama lialia wa Dar es Salaam Yanga Africans, ila kwa maarufu naitwa Mzee wa Utopolo, yani maarufu nguli. Yani ilipo Yanga mimi nipo, yani nipo kama nguo na mwili. Kwa hiyo ukituona sisi tunajua kabisa, usema kabisa Kulungwa wameshafika sehemu husika, na usika wenyewe unajua tunakuja kuchukua pointi tatu muhimu, aidha awe mtoto wa Mudi ama Azam bora aka wafunga madishi.
Hapa maisha ya juu, maisha ya
Tupo hapa Benjamin Mkapa kumsubiri huyo anayesema anaanza ligi kuu, na kati tunasubiri wanaume, tunasubiri mechi zetu kama 8 ama 7 tutangaze ubingwa.
wewe tumbo joto. Mashabiki wa Mamelodi wenyewe wamesema pinda huko kwa Yanga.
Yaani sisi tuona sisi au ndio shughuli imeisha, Wakulungwa tumeshafika sehemu husika.
Leo mechi ya leo umeionaje? Azam atalipiza kisasi au kwa Mkapa
Mamelodi analipiza kwako, sio hapa.
Alojipanga vizuri waga ndo anachukua pointi tatu, ila alokwenda ovyo ovyo ndo waga anachukua 5 ama 3. Na Azam huyu tangia pande kwenye ligi kuu sidhani kama shawahi kuchukua pointi tatu kutoka kwangu. Sana sana nakumbuka alishawahi kutoka naye sare Benjamin Mkapa. Ila ukija kwenye mechi za karibuni hapa juzi juzi tumeanza Mkwakwani Tanga kwenye Azam Federation nikamkunguta, tukaja kwenye ngao ya jamii Mkwakwani Tanga hapo hapo nikamkunguta, tukaja kwenye ligi kuu nikiwa mimi mwenyeji Benjamin Mkapa hapa nikamkunguta.
Wewe kwani Mashaka toa mic.
Tunakwenda sasa kwenye mchezo huu wa leo na kwenda kuendeleza kama mwendelezo. Na Azam kwangu mimi namfananisha na Kibonde. Yaani huyu nikimkosa kosa siku ya leo nampiga kama chuma zangu kama 3 ama 4. Wanasema siku ya leo nakwenda kukutana na mateso kama anasema. Mpaka sasa hivi na wapinzani kama watatu. Yaani nikikwenda kucheza mchezo huu Azam umomo, mtoto wa Mudi umomo, Mamelodi umomo. Kwa hiyo leo nakwenda kupiga paka mpaka mfuka. Na anaposema Mamelodi umomo, zaka za kazi tumeona alienda kuwapokea pale airport Mamelodi. Tuliona tukwenda kucheza na wale Geita. Tumeona wale nani wale Mamelodi waliletwa na zaka za kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Azam peke yao funga madishi ni maadui zetu kweli kweli. Sasa mtu kama huyu kwenda kumshikisha adabu kwamba mwenye kikosi bora, angalia kwamba achukui mgeni, yeye anakuja kukuamba iwe nyumbani ama ugenini.
Mechi ya leo ya Yanga mechi ya leo
Na ukiangalia Azam kakimbia uwanja wake Chamazi, maana kule ukiangalia kuna wenzako wamekung'utwa 5-5 kule.
ubingwa Yanga tuache yote. Jamani, nikamwambia Jobu pita sita pale, wengine tunamsubiri Azam hapa tutangaze.
Sasa kaona bora akimbie kule aje apunguze punguze machungu huku Benjamin Mkapa, lakini anajisahau kama uwanja wa Benjamin Mkapa hapa napo ni makaburini. Makaburi kivipi? Unajua si unapokuja hapa tunaangalia mtu wa mwisho kucheza na Yanga alikuwa ni nani na tumemfukia kaburi la futi ngapi.
Tunamsubiri Azam ibaki mechi 8. Mechi 8 iliyobaki.
Mechi ya mwisho tumecheza mechi ya kimataifa dhidi ya Belouizdad hapa.
Mechi ya leo sasa.
Nimemuamba, nimemfukia kaburi la futi 4. Sasa huyu mfunga madishi naye anakuja muda mwafaka, anakwenda kukaa ubavuni kwa mwenzie. Kwa achague sasa, mwenzie lilimfika na kaburi la futi 4. Sasa huyu enda akachague mwenyewe. Liwe kaburi la futi 4, futi 5, futi 6 ama futi achague mwenyewe.
Pesa anafunga magoli ambayo hayana faida.
Lakini kuchukua pointi 3 mbele kwa wananchi wenye hasira kali.
Azam nakwambia, unajua waandishi wa habari wanasemaje?
Azam labda nataka nimpeleke kaendelee kufunga majuisi.
Feitoto ameomba kuondoka Yanga.
Mwenye mpira wake ni Yanga. Hao wengine tunajua wauza juisi, wauza lambalamba, ikiwa wafunga madishi huko.
Alipaswa kuondoka kwa utaratibu. Azam akaingilia kati katika ile swala.
Hata wajanja wajanja wachezaji sasa hivi wanakujua videli za visi, wanakwambia niacheni niende nikacheze ninapotaka kama kina Dube.
Mpaka makamu watu walipopima wakaona ujinga, mwalimu anasema hapa kabla miaka mingi
Kwa hiyo Azam kwangu mimi ananijua anakuja kutalii tu, lakini sio kuja kuchukua pointi 3. Nahitaji mechi zangu 8, moja wapo Azam. Anatokaje kwa mfano? Hata jana nimeona sio alikuwepo kwenye uchochoro gani?
anaondoka vile vile, na mwingine anaondoka vile vile,
Alikuwepo Mtoto Mudi, alikuwepo Azamu, alikuwepo Mamelodi. Wanajenga kikao cha ukinyemba.
vile vile.
Eti waje tufunge juisi, mwingine anachukua video kwa sababu kutana Dar es Salaam Mamelodi haja tufunge.
Kwa ligi yetu itaendelea kuwa na matokeo yale yale yale.
Hata waandishi kikao cha ukinyemba, yani na maana kama mtu ana wachezaji wabovu atumie mpira wa ukinyemba kama watoto wa Mudi.
Kikao cha Ukinyemba ni kikao gani hiko?
Kwa hiyo mtoto wa Mudi unafikiri mpira kusajili wachezaji anao? Sana sana tunaona anatumia ukinyemba, tunaona mpaka huko anaenda kushtakiana kafu huko nani akina Makikiro anaenda kushtaki kafu kwamba watoto wa Mudi wametuwangia au uongo jamani? Hamjaona watoto wa Mudi kwenye mechi waliocheza na wale Makikiro anawanga mchana hapa. Mchana kweupe kila mmoja anaona. Kwa hiyo sasa wale wa ukinyemba wote tunakwenda kuwadondoshea kila winome. Kama huyu Azamu, tunajua kabisa Azamu na watoto wa Mudi, pipa na mfuniko, shamba la bwaneni kuuza bwana yake. Ukimpiga Azamu mpiga mtoto wa Mudi. Ukimpiga mtoto wa Mudi mpiga Azamu. Sasa huyu Amu, huyu Azamu naona huyu hapa, hapo mwezi wa 4 sasa namkaribisha yule Toto Tundo aka mtoto wa Mudi.
Mr. Topolo, kuna kitu umetuambia kwamba watu wa muda wanakoroga. Je, una nani gani kwamba mtoto wa muda anakoroga? Una uhakika wote ambao watu kutupa kwamba mtoto wa muda anakoroga?
Watoto wa Mudi ukienda hata kwenye mechi za kimataifa kule waliwangaga South Africa mchana kweupe mpaka kapiga faini. Juzi tumeona anawanga hapa mpaka yule shabiki wao yule anamfukuza hapo ndani. Anawanga amekamata mapumbala. Na mpaka sasa hivi kesi ipo CAF. Hata CAF wenyewe wameposti juzi juzi wanasema Tanzania yaingia timu moja na mchawi moja. Timu moja Yanga, mchawi moja watoto wa Mudi. Kwa wale ni njia ya kunyemba lakini sio mpira. Ukija kwenye mpira mguuni mtoto wa Mudi hana. Mpira kusajili wachezaji mpira mtoto wa Mudi hana. Kwa hiyo hata mtoto wa Azamu naye kalisi kutoka kwa kaka yake. Tunaposema kaka yake yani Azamu na watoto wa Mudi.
Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, mtu na binamu yake.
Mr. Utopolo, naona kama unaja.